Hizi ni dalili ambazo zitatuonyesha kwamba una changamoto ya minyoo tumboni, lakini kumbuka tu dalili hizi zitategemeana pia na aina ya minyoo ambayo uko nayo. Hawa tunawaita ni intestinal worm, ni minyoo ambao wako ndani ya tumbo. Sasa unaweza kuwa unapitia dalili hizi hapa. Namba 1, maumivu ya tumbo yasiyoeleweka vizuri, hasa sehemu ya chini ya tumbo. Namba 2, kupungua kwa uzito bila sababu ya msingi. Namba 3, kupoteza hamu ya kula, unakuwa hujisikii kabisa kula chakula. Namba 4 ni kuharisha mara kwa mara, wakati mwingine unaweza ukawa unaharisha hata kinyesi kilichochanganyikana na damu. Lakini pia namba 5 ni kupata hali ya kichefuchefu au kuhisi kabisa unataka kutapika. Namba 6 ni kuvimbewa sana tumboni, lakini pia tumbo kujaa gesi. Namba 8 ni kupungua kwa damu, lakini namba 9 ni kuhisi kuwashwa sehemu ya haja kubwa, unapata miwasho fulani. Hii pia ni dalili ya kwamba kuna minyoo, ukiachana na ile dalili ya bawasiri. Namba 10 ni kuwashwa kwa ngozi, lakini pia namba 11 ni kutoka na harufu mbaya kwenye kinywa au kwenye pua, yaani ukitoa harufu inakuwa ni mbaya. Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba wewe una changamoto ya minyoo. Kwa hiyo kama unapitia dalili hizi baadhi, nenda kafanye vipimo vizuri, usikurupuke tu kwenda kumeza dawa, lakini nimekupa viashiria vya dalili za kuonyesha mtu ana minyoo. Furahia afya bora, afya ni mali, afya ni uhai.